Nyuma yake ndo amenifurahisha. Paul Thenge Mackenzie na washukiwa wengine wanatazamiwa kufikishwa kizimbani kujibu mashtaka ya mauaji katika msitu wa Shakahola. Mackenzie na wengine wanatuhumiwa kuhusika katika mauaji ya wafuasi wake 429 wa kanisa la Good News International. Francis Mtalaki anafuatilia taarifa hii katika mahakama ya Mombasa na anaungana nasi mubashara kwa mengi zaidi. Mtalaki.
Asante sana Mashirima, kama ulivyoweza kusema kwamba wakati wote kutoka sasa tunataraji kwamba Paul Thenge Mackenzie, mkewe Rhoda Maweu pamoja na washukiwa wengine 93, 94 samahani, wanatazamiwa basi kuweza kufikishwa katika mahakama hii ya Mombasa hii leo, wakitarajiwa basi kuweza kushtakiwa rasmi kuhusiana na mashtaka ya mauaji au tuhuma za mauaji ambazo zinawakabili. Manake upande wa mashtaka unaamini kwamba Paul Mackenzie na washukiwa wengine waliweza kuhusika kwa mauaji ya watu zaidi ya 420 katika msitu wa Shakahola, na hii leo watakuwa wanafunguliwa rasmi mashtaka hayo katika mahakama hii ya Mombasa, na hii ni baada ya ile mashtaka au tuhuma zile zinazohusiana na masuala ya ugaidi kufunguliwa katika mahakama ya Shanzu, na pia tunafahamishwa kwamba hii itakuwa inafungua misururu ya kesi zingine ambazo Mackenzie na wenzake ambao wako katika magereza mbalimbali katika Shimo la Tewa na pia kaunti ya Kilifi katika gereza lile la Malindi, wakiweza kuletwa hapa ili kuweza kufunguliwa mashtaka hayo. Pia siku ya Alhamisi, Mashirima, pia tunataraji kwamba pia atakuwa anaelekewa katika mahakama ya watoto ya Tononoka katika kisiwa hiki cha Mombasa, na inakuonyesha kwamba jinsi upande wa mashtaka wamejipanga kuweza kugawanya kesi hizi kulingana na ule ushahidi ambao wameweza kukusanya kufikia sasa, na wakisema kwamba tayari wamekwisha kukusanya ushahidi wa kutosha na wanaamini kwamba ushahidi ambao wapo nao utakwenda kuhakikisha kwamba kesi hii haki imeweza kupatikana kwa wale watu ambao waliweza kuangamia kupitia dini potovu ya Kasisi Paul Mackenzie na kanisa lake la Good News International. Kwa hivyo kuna mengi ya kuweza kutazamia, hususan kile ambacho wale washukiwa watakuwa na jibu katika mashtaka haya ambayo yatakuwa yanawakabili, na hivyo basi tutaendelea kungoja tu katika sehemu hii katika mahakama hii ya Mombasa ili kujua ni saa ngapi atakapoletwa mashtaka yatafunguliwa yatakuwa ni mangapi, na pia upande wa mawakili ambao wanawakilisha upande wa washukiwa watakuwa na yepi kuhusiana na tuhuma hizi ambazo watakuwa wakisomewa mbele ya jaji mmoja katika mahakama hii ya Mombasa. Kutoka kaunti Mombasa, Sema na Citizen inachukua mapumziko mafupi, lakini tukirudi Mashirima atakuwa anaendelea na taarifa zaidi.